Mpendwa mfuatiliaji wetu wa St. Gaspar Media, tutafakari kwa pamoja juu ya historia ya njia ya msalaba. Njia ya msalaba ni desturi ya ibada inayolenga kumfuata Kristo katika njia ya mateso msalabani. Asili ya ibada hii ni nchi takatifu katika mji wa Yerusalemu, ambapo Yesu aliteseka na kufa na mwisho kufufuka kama tunavyosoma katika maandiko matakatifu. Inasemekana Mama Maria alitembelea mara nyingi njia hiyo aliyopita mwanaye Yesu katika mateso yake. Baadaye Wakristo mbalimbali kutoka nchi za mbali walifanya hija katika njia aliyopita Yesu katika mateso na walishuhudia kupata neema nyingi kutoka kwa Mungu. Mwanzoni ibada ya njia ya msalaba haikufahamika sana mpaka mwaka 1342, ambapo maeneo haya matakatifu yaliwekwa chini ya uangalizi wa ndugu wafuasi wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi. Baadaye walitambua baadhi ya maeneo ambayo matukio fulani yalitokea katika safari ya mateso ya Yesu. Baadhi ya maeneo hayo ni Yesu alipokutana na Simoni Mkirene, na eneo ambalo askari walipigia kura vazi la Yesu, pia na mahali ambapo Yesu alipopigiliwa msalabani. Ndugu hawa watawa na watu wengine waliyatumia maeneo haya kwa ibada ya kumfuata Yesu katika safari yake ya mateso. Polepole watu kutoka mbali walianza kufanya hija katika maeneo hayo. Kutokana na umbali na gharama hasa kwa Wakristo toka Ulaya katika karne ya 15 na 16, Wakristo wa Ulaya walitengeneza vituo vya njia ya msalaba nchini kwao ili kuwasaidia wale walioshindwa kufanya hija kule Yerusalemu. Pia ndugu wa Fransisko, kwa kutambua utajiri wa ibada hii ya njia ya msalaba na ugumu wa kufanya hija mara kwa mara, walituma maombi maalum kwa Baba Mtakatifu wakiomba ruhusa ya kuweka vituo vya njia ya msalaba kwenye makanisa yao ili watawa wa Kifransisko wasioweza kufanya hija katika nchi takatifu wafanye ibada hiyo pale walipo. Mnamo mwaka 1686 Papa Inosenti wa 11 aliruhusu na kutangaza rasmi kwamba rehema na neema zilizopatikana kwa kufanya hija katika nchi takatifu zingeweza kupatikana katika makanisa haya ya ndugu wa Fransisko, na ruhusa hiyo iliwahusu ndugu wa Fransisko tu. Mnamo mwaka 1726 Papa Benedict wa 13 aliruhusu kwamba Wakristo wote wangeweza kusali katika makanisa yenye vituo vya njia ya msalaba vilivyowekwa na mapadre wa Fransisko na kupata neema na rehema zile zile. Mnamo mwaka 1731 Papa Clement wa 12 aliruhusu makanisa yote kuwa na vituo vya njia ya msalaba. Sharti moja ilikuwa lazima vituo hivi viwekwe na Padre Fransisko kwa ruhusa ya askofu wa jimbo husika. Katika mwaka huo ndipo vilitambuliwa vituo 14 tunavyovitumia hadi sasa. Mnamo mwaka 1857 maaskofu wa Uingereza waliruhusiwa na Papa kuweka vituo vya njia ya msalaba pale ambapo mapadre wa Fransisko hawakuwepo. Na mwaka 1862 maaskofu wote au wawakilishi wao waliruhusiwa kuweka vituo hivi na sharti la Padre Fransisko liliondolewa. Hii ndiyo maana katika makanisa Kikatoliki huwa kuna picha 14 zilizopangwa kwa kawaida ukutani kwa umbali fulani ili kuwezesha waamini kutembea kati ya moja na nyingine huku wakiendelea kutafakari juu ya mateso ya Yesu, jinsi ambavyo wangefanya mjini Yerusalemu ili kuweza kuelewa zaidi upendo wa Mungu. Ibada hii inaweza kufuatwa na mtu mmoja mmoja au kwa makundi. Ibada hii hufanyika siku ya Ijumaa wakati wa kipindi cha Kwaresma. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Revocatus Bernald kutoka shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu, Kola, Morogoro.